Nauzo kwa uje na hizo leseni.
Nani leta hiyo ndoo, leta hiyo ndoo.
Naitwa Kamanda Fadhi Ramadhani Berwa, kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo leo majira saa 12 asubuhi katika ukanda wa baina ya Kizimkazi na Uzi amefanikiwa kukamata sukari polo 50 zenye ujazo wa kilogramu 50. Pia amekamata mipira ya gari used jumla yake 21 kama mnavyoiona hapo, mashine ya kufulia moja, rice cooker moja, madishi ya gesi 4, makare mawili na mafuta ya kula 310. Nitoe wito kwamba wafanya biashara na wasafirishaji wafuate sheria katika shughuli hizi za usafirishaji wa bidhaa upande wa baharini. Kwanza watumie bandari ambazo zinazokubalika na pia wahakikishe kwamba taratibu zote za kisheria, dokumenti zote halali ambazo wanapaswa kuwa nazo wawe nazo wakati wa kufanya safari zao katika mazingira baharini. Kikosi cha KMKM hakimwonei mtu wala hakina dhamira ya kumdhulumu mfanyabiashara yoyote. Isipokuwa kikosi cha KMKM jukumu lake kubwa kuhakikisha kwamba taratibu za usafirishaji wa bidhaa kwa upande wa baharini zinafuatwa. Kwanza kwa kuondokea katika bandari sahihi ambayo inakubalika, lakini pia kuwa na dokumenti zote halali ambazo zinathibitisha uhalali wa
Naitwa Zuena Abdallah Hilali, ni afisa biashara mwandamizi kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Tupo hapa katika kambi ya KMKM Fumba. Kuna bidhaa hizi ambazo zilikuwa zinasafirishwa kinyume na utaratibu au sheria, ambayo wenzetu wa KM wamekamata jumla ya madumu 313 ya mafuta ya kula aina ya gold ambayo yalikuwa yakitaka kusafirishwa kwenda Tanzania bara pamoja na vipolo 50 vya sukari ambayo pia ilikuwa inataka kusafirishwa nje ya utaratibu kwenda Tanzania bara. Ninachotaka kusema ni kwamba utaratibu hasa wa kutaka kusafirisha bidhaa hizi kwenda nje ya Zanzibar, wanatakiwa mfanyabiashara au msafirishaji aombe kibali maalum cha Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, aseme dhumuni lake la kusafirisha na anapewa kibali ambacho hakina hata malipo. Kwa hiyo tunachoomba zaidi kwa wafanyabiashara waachane na hii tabia ya kusafirisha hizi bidhaa nje ya nchi, kwa sababu ni zinaikosesha serikali mapato.
Shukuru sihaba kwa ushirikiano wa jeshi la KMKM na kujipanga vizuri, limejipanga kuja kutukamata na tupo juu na tumetii amri zote mpaka hivi sasa tupo chini ya ulinzi na hatukufanya shida yoyote, na tunashukuru kuanzia ngazi ya mwanzo hadi ngazi ya pili, ila tunaiomba serikali itufanyie utaratibu wa bandari mkoa wa Kusini Unguja ili na sisi tuwajibike kutuona kwamba mapato ya serikali yanakwenda sehemu husika na sisi tujikute tuko salama usalmini bila matatizo yoyote.